Kwa majina naitwa Susan Wanjiku Mwangi. Kenye kilitokea, msichana wangu anaitwa Elizabeth Wairimu Njoroge aliletwa hapa on Friday. Ilikuwa kitu saa mimi kujua amefika hapa alinipigia masaa ya saa 6 hivi akaniambia ameletwa huku Friday. Nikiwa kwa gari nikielekea Nakuru. Nilikuwa naenda church mahali naitwa Tafuga. So nikafikiria nisiende kwanza Tafuga, nikuje nipatane na mtoto. Akaniambia anaelekea theater. So nilipofika hapa kitu saa 11 hivi. Nilimkuta amekalia kwa kitanda na akaniambia, nikamuuliza lebo ni ya nini? Akaniambia amewekwa lebo, alikuwa ende theater, hata slippers yenye alikuwa nazo zilikuwa za theater, hata ndio ziko kwa karai saa hii. Nikamuuliza ni nini imehappen ndio hukuenda? Akaniambia amefika huko akaambiwa kuna laini na amepelekwa mpaka huko theater na wakamkalisha. Lakini on the process hapo wakaanza kuongea vyenye hawakuwa wanafikiria msichana anasikia ama anaelewa kenye wanasema. Wakaulizana tumweke huku ama mpaka tumalizie na wengine ama tumrudishe kwa ward. Wengine wakasema akikaa hapa sijui atasikia baridi sana, sijui nini. Wengine wakaanza kusema tumechoka sana. So msichana akaniambia, mama, hata niliposikia story yenye wako nayo niliomba Mungu wasinipeleke theater hivyo wanasema wamechoka. On the process wakamrudisha, sasa ndio nikamkuta huku. Kumkuta huku nikamuuliza wamesema aje? Wameniambia watanipeleka theater kesho. So tukaomba na yeye na mimi nikaelekea mahali nilikuwa naenda church. Nikalala asubuhi yake on Saturday sasa jana. Nilikuwa jana. Ndio nikampigia asubuhi na mapema saa 1 hivi. Nikamuuliza Wairimu, ulipelekwa theater? Alikuwa na furaha nyingi akaniambia, mama, sijapelekwa theater, lakini wameniambia ndio nitatayarishwa saa hii. Nikamwambia, akaniambia ni sawa, ukipiga simu usikie sina simu ujue iko na Ben. So nikakaa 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 ndio nikapigia bwana yake simu. Nikamuuliza Ben, Wairimu alipelekwa theater? Akaniambia yeye mam, akaniambia mam, Wairimu alipelekwa theater. Akaniambia tugoje. Mimi nikakaa mpaka saa 6 ndio nikafungulia simu nikakuta Ben amenipigia, nikafungulia nikamuuliza kumeakuaje? Akaniambia Wairimu bado hajatoka theater. Nikamuuliza kuna kitu wamekwambia kuhusu hiyo theater? Wakasema hakuna kitu wameniambia, niko tu hapa. Ndio tukakaa kaa, nikamuuliza ikafika saa 7. Nikamuuliza kuko aje? Nikasikia ni kama mtu analia. Akaniambia mama, Wairimu bado wako theater, lakini nimeambiwa saa hiyo ilikuwa kama saa 7 na kitu, niingie huko. Nikamuuliza umemkuta aje? Akaniambia mama, Wairimu si mzuri. Nikamuuliza nikuje? Akaniambia yeye. Hapo ndio nikapanda gari na nikakimbia huku. Saa wakati huo Wairimu tulikuwa tunaongea na yeye, hakuwa na problem yoyote, alikuwa mtu mwenye amegojea tu mtoto wake, hakuwa anasema ako na shida yoyote. Hata kitabu yake ya kliniki nimeichukua mahali iko ndio ikue nini. Ndio nikakuja hapa. Hawa masoja kwanza wakakataa niingie. Nikakajaribu kung'ang'ana, wao wakakataa. Kukataa ndio nikawaambia wacha ikae, ndio nikarudi nyuma, ndio wakakubali. Nayo nini ambulance ndio ilikuwa imetoka huko ndio inakuja. Nikamwambia hata ile ambulance inabeba mtoto wangu. Ndio alinikubalia niingie. Kuingia Wairimu naye akaletwa. Kuletwa mtoto wangu, nikumwangalia hii tu hivi, niliona mtoto wangu hayuko uhai. Ni vyenye wananidanganya mtoto wangu ako uhai. Walikuwa wamefunga mtoto wangu na sellotape huku kwa macho. Wamemweka hivi sellotape hivi. Na wamemweka kiuzi hapa. Ulimi alikuwa ameuma, ulimi ilikuwa black. So niliangalia tu nikaona huyu mtoto wangu ni kama hayuko uhai. Lakini walikuwa wanajaribu kupump ndio nione ako uhai. Tukampeleka mpaka ICU. Mpeleka ICU ndio nikauliza daktari, ni nini iliendelea kwa sababu hamjaleta mtoto wangu ICU na mliona ako na shida. Wakaniambia Wakaniambia sijui kulikuwa na shida nini, sijui ambulance, sijui nini. Haya, mimi tukalia tu hapo tukiomba, tukiombea mtoto. Daktari akatuambia huyu sasa ni kumuombea, yani vyenye anaweza kukuonyesha ni kama ako, ni kama hayuko. Dakika kama hiyo walikuja au wanaitwa matroni, au wanavaa nguo za blue na wengine na masoja na madaktari wenye walikuwa ndani, wakatutoa nje, na mmoja akaniambia tokeni tufanye kazi yetu. Tukatoka, tukaambia turudi mpaka tukae hapa pale mpaka lini? Wakatuambia mkae 6 hours tuone atakuwa amerecover. Walipotutoa nje hivi wakatukalishia viti siko na hapa tutawaonyesha. Walicheka. Walicheka kicheko ile yani ya kuudhi. Nikajiuliza, mbona mtu anakutoa huko ukilia ICU, alafu akikutoa alafu anaanza kucheka. Mimi nikavumilia tu, lakini nikaona kuna jambo inaendelea. Kutoka hapo tukakaa hapo tukakaa, tunajaribu kuwauliza inaendaje. Tuingie tuone mtoto wako aje, kama ana improve, kama hiyo ni masaa 4 imepita. Sister yake ndio akakuja kama masaa 5 imepita. Naye akajaribu kuambia tuingie tuone vyenye yako, tuweze kuenda nyumbani, hata kama ni kwenda tuende tukimuombea, tujue tumemwacha aje, tuwe na roho ya kujua tumemwacha aje. Walitukatalia kabisa, tulijaribu kupiga ngegere, tukituma mwingi, hata mtu huko ndani anaingia anatoka na ripoti ya kutoka nje akituchekelea. Anatuambia ah, wamekataa muingie, anaanza kucheka. Sasa mimi nikaambia watoto wangu ni kama hapa kuna kitu. Ni nini inafanya hawa watu watuchekelee? Na mmoja akaniambia labda mamu anacheka zao. Nikamwambia hapana, roho yangu inanionyesha kuna kitu. Kutoka hapo saa 2 ikafika. Tukajaribu wakakataa kabisa. Ndio nikaambia watoto wangu na huyu bwana yake na mama yake ya kijana, tushikane mkono sasa, hapa hatuna namna, saa 2 imefika. Tuombee mtoto kama ako uhai akae uhai, tumwache na Mungu. Tukaomba. Kumbe saa hiyo wameona tuko wengi, wamejifungia huko, wanakataa tuingie, ndio tusijue kenye inaendelea. So wakati walisikia tu tumeenda, tukaenda tukachukua tukutuku. Kufika tao, naye huyu wakaenda side ya Raneti. Karibu wafike pale Kiondo hapo, ndio wakapigia sasa kijana na mama yake, wakaambia kijana arudi. So ninaona hivi on the process kumpigia, walijua tumetawanyika, sasa hatuko wengi. So walikuwa nataka kijana akuje ndio wamconvince yeye mwenyewe. Na mimi aliponipigia akaniambia tumeambiwa turudi. Sisi hiyo tukutuku tuliambia tu turudi nayo, tukalipa tena. So tulifika mbele ya kijana na mamake. Kufika hapo ndio tulikubaliwa kuingia huko ndani. Walikwanza walikataa, alafu tukaingia. Kuingia wakanituambia ameaga. Tukawauliza, kwani kutoka siku wakati wenye tumeenda huko mpaka huko ndio saa hii mmeona tu ameaga ndio mtuambie? Na saa hii wakati tulikuwa tunalia huko, tulikuwa tunajaribu kumfunua mguu ili tumushikashike, wanatukataza tukienda kufunua wanashika miguu, wanafunika. So alikuwa na baridi. Ndio nao wao wengine wakafika. Ndio sasa tukawa na nini, tukawaambia sasa kenye iko, mimi nikawaambia kenye iko, mtoto wangu hatatoka ICU. Hapo amelala, mumuache alale hapo mpaka kesho asubuhi. Sasa ikazidi, wakaniitia mpaka masoja wote. Masoja wote wote walikuwa hapo. Walipokuja nikawaambia mimi siwaogopi. As long as umbeba mtoto nilibeba miezi 9 na nikamzaa na nikamlea. Hakuna kitu mnaniogopesha nacho. Sitoki na nitatoka kwa ICU nikitaka mimi mwenyewe kutoka. Ndio daktari aliniita. Mimi saa hiyo nilikuwa na nguvu. Nikawaambia wengine for the sake of wagonjwa wengine tutoke nje ndio tuwape wengine nafasi. Tukatoka sote. Tukakaa hapo nje. Kwenda na huko tena wanatusukuma tuende nje ya geti sote. Mimi tukufika geti nikawaambia sitoki hapa. Ndio sijui nani walituma wakasema sijui ni nani. Walipokuja hapo nikamwambia wacha nikuambie. Akaniambia kenye ninataka, nataka huyo mtoto, huyo msichana atoke hapo, hiyo kitanda inatakikana ndio iwekelewe mwingine. Nikamwambia as long as mmedireisha mtoto wangu na amekufia kwa kitanda, mumwache akae hapo mpaka mimi niseme wakati atatoka. Hatatoka hapo. Tukang'ang'ana kabisa.
Na tukaachana hivyo, nikaenda kwenda tena kufika kwa gate tulipokuwa na sister zangu, wakasema huyo mzee amesema ati nimekubalia mtoto wangu atoke. Nikarudi nyuma, nikawakuta wananitafuta. Sijui kama walikuwa wananitafuta. Kukufika hapo ndio nikawaambia, wakaniambia daktari mkubwa amekuja. Nikauliza huyo daktari alikuwa ananiambia, nataka kukuuliza aje daktari. Daktari mkubwa alikuwa mtoto wangu akitibiwa. Ako na nini ya kuniambia kuhusu mtoto wangu kama mwenye alikuwa anatibu mtoto wangu hayuko? So nataka daktari, hata kama atakuja mkubwa kuliko nini, mwenye alikuwa na mtoto wangu kama hatakuwa, hakuna kitu nataka kuongea. Ndio hao wakanisihi tuende tu tusikize. Kwenda huko walitukusanya kwa room. Wakaanza kutupembeleza, kutuambia tunataka tu huyu msichana atoke hapa ndio tufanyie kazi ingine hii kitanda. Tukawaambia mimi, nikamwambia mimi kama mama, ruhusa mimi sijapeana. Mtoe mtoto na mjue si mimi niwapea ruhusa. Mpaka mtoto wangu akae hapo, mpaka nijue kenye nataka kufanya na mtoto wangu, kwa sababu lazima haki ya mtoto wangu ijulikane. Nikawaambia huyo daktari, akakuja na faili. Nikamuuliza unataka kunisomea faili ya nini? Nikamuuliza wewe ulikuwako na huyo mtoto akiaga, ulikuwako kwa theater? Akaniambia hapana. Nikamwambia wacha nikwambie, kama hukuwako uwekelee hiyo faili pale. Hakuna kitu tunaongea na hiyo faili. Uenge soma mambo mengine lakini si ya faili. Hapo ndio akaniambia nataka tu niwasihi na ni apologize juu ya kwa niaba ya wale wengine, ndio ati kwa sababu imefanyika hivyo. Nikawauliza ilikuwa nini? Mpaka hiyo tape tuko nayo. Tuliwatibu yenye yote tulijadiliana. Wakasema tulikuwa na delay, inaonekana kulikuwa na delay, sijui ambulance, sijui nini. Tunawauliza kutoka hapa kwenda pale ICU, mwezi kusukuma mtoto na kitanda, mnagojea ambulance mpaka ikuje, mtoto anakufia kwa nini? Nikawauliza nataka kujua kutoka saa 2 mpaka saa 8 mtoto alikuwa anafanya nini theater? Wakaniambia mtoto aliingia theater saa 2 lakini alifanywa operation saa 4. Nikauliza huyo daktari, uko na uhakika? Mimi nimezaa mtoto na operation watoto wawili. Kutoka kwa kitanda na kuanga nimetayarishwa kwa kitanda mpaka kupelekwa kwa theater na kuta daktari ako hapo ananigojea, anaanza kunitibu. Mbona mpeleke mtoto wangu theater, mwende mumweke masaa 3? Kutoka saa 2 mpaka saa 4 mmemweka theater. Anakuliwa na baridi, ako hapo amegojea nini? Nataka kujua kenye ilifanyika kwa mtoto wangu. Ndio hapo asijui wanajaribu kuexplain, inakataa. Sio hapo wakaanza kusema tu ni kweli tuko na delay, sijui tulifanya nini. Nikawauliza nini hakuna. Nikawaambia kama ni nini hakuna, tuelezeni, tuambie governor. Kama ni ambulance iko, hii ni level 5, iongezewe nini ambulance. Kama ni nini, kama ni materials zingine hakuna, iletwe. Kama ni madaktari wamekuwa wachache, wakuje. Mbona mnatuulia watoto na hii ni level 5? Sasa hapo tukajadiliana, wakaniambia ile kitu ya maana sasa tunataka tujadiliane, mtu kubalie tu tutoe huyo mwili hapo. Nikawaambia kitu yenye nimesema mimi kama mama mtoto, mtoto wangu asitolewe ICU. Na kama mnataka kumtoa, ndio msichana sister yake akamuuliza, sorry, akamuuliza kama Wairimu angekuwa bado kwa ICU mungeweka huyo mwingine wapi? Mahali mungemuweka, kama ni gari mungekomboa mumpeleke mahali pengine, komboeni mumpeleke. Kwa sababu hapo kwa hiyo muthiũrũrũkano niliwaambia kutoka theater masaa sijui karibu 10 mumemweka kwa theater. Tena hapa kukuja mtoto ni kama alikufa, mnatuzunguza hivi. Wakati tumeenda mpaka town ndio mnarudi kutuambia aturudi tena. Ni kuonyesha kutoka hapo pale mwanzo kulikuwa na delay fulani na kuna kitu mlikuwa mnafanya. So nikawaambia mtoto wangu lazima haki itendeke. Na nikawaambia mtoto wangu amekufa. Na ni kweli nitamzika. Lakini kenye nitaomba serikali na ninaomba hivi hata governor asikie, hatakuwa sacrifice ya hii hospitali. Hakuna mtoto mwingine atakufa bila kujulikana amekufa nini. Dakika hiyo hiyo nilikuwa hapo, watoto wawili walikufa. Mimi ndio nilikuwa nawasaidia wa mama wao kwa room moja, watoto wawili walikufa. Huyu anachomoka na huyu anachomoka, tunafikiri ni mtoto mmoja. Kwenda kuangalia huyu analia mtoto na huyu analia mtoto, ndio tulikuwa tunawasikia tukifanya first aid. Wasikufie huko nje. Kwa hivyo ni nini hiyo wanafanya? Tunataka kujua, mimi nataka kujua kama mtoto wangu Vinya amekufa. Nataka kujua amekufa, nitamzika, lakini iwe si kama ni yeye amekuwa sacrifice. Hakuna mtoto mwingine, hakuna mtu mwingine atakufa hapa. Mimi najua my right.
Na nitatafuta right yangu mpaka nitaiona. Na huyo mtoto wangu kama hajafanyiwa operation na afanyiwe postmortem na ajulikane ni nini, akipelekwa huko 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 kunaitwa nini, mochari, atatolewa hapo kama amefanyiwa postmortem. Niko tayari kufanyisha mtoto wangu postmortem. Waniambie kitabu iseme ako na complication yoyote. Mtoto alikuwa mzuri, nilikuwa naongea na yeye, hakuwa na shida yoyote. Ni nini imemkula? Ninataka kujua hiyo complication, nataka kujua mtoto wangu afanyiwe hiyo inafanyiwa postmortem, ndio nijue mtoto wangu amekuliwa na nini. Na sitakubali kama mama mtoto haki ya mtoto wangu ikanyagiwe chini. Nimeko hapa kusimama imara, niko hapa kusimama imara ili mtoto mwingine asikufe kwa hii hospitali. Kama atakufa akufe kwa sababu Mungu amependa, lakini hatakufa tena kwa sababu ya kutoshughulikiwa.
Jina naitwa Benson Kinyanjui Wanjiru, na mimi nilileta bibi yangu akiwa mzima. Mimi mwenyewe ndio nilimbeba na pikipiki na tuko napiga, hakukuwa na issue yoyote. Na nikimleta huku sikuwa hata anakuja apewe mtoto. Tulikuwa tunakuja tujue ni kwa nini siku zimeenda hivyo na asikii uchungu. Kufika huku tukaambiwa lazima admitiwe na afanyiwe CS hiyo siku. Akapelekwa kwa theater. Akiwa kwa theater huko akarudishwa tena kwa ward, akaambiwa kuna emergency mingi, itabidi angoje either usiku ama asubuhi. Hii siku ingine nilikuja hapa asubuhi 6 na alikuwa mzima kabisa kabisa. Mpaka hiyo wakati akipelekwa theater tulipiga na yeye story. Yeye mwenyewe ndiye alijipandisha kwa hiyo ako kagari ka kumbeba yeye mwenyewe, hakuna mtu alimshikilia, hakukuwa mahali. Bibi yangu alikuwa salama, alikuwa salama bibi yangu. Alafu sasa kitu inaniuma ni kutoka saa 2 mpaka saa 4 mpaka saa 7 na saa 7:30 ndio daktari alinipigia simu. Nimezunguka hiyo hospitali yote nikiuliza kwenye bibi yangu hapo, na naambiwa hapana, hajafika huku, hajafika huku. Nitafanya nini na siwezi ingia theater, hakuna mtu anakubaliwa kuingia theater. Ndio daktari alinipigia akaniambia ningoje kidogo, anakuja hapo. Kukuja ndio ananiambia bibi alipata shida. Ati ilikuwa ni either mtoto ama mama. Nikashindwa, kwani siku hizi kunaenda aje? Si wangeniuliza mimi kwanza ni nani waokoe nani? Si wangeniuliza? Kwa nini hawakuniuliza? Mimi maisha yangu yenye tumekaa na huyo na bibi yangu amekuwa tu mtu wa kunipea nguvu, hata sijui nitafanya nini. Sasa mtoto nitamsaidia, nitafanya nini? Nitafanya nini haki? Nitafanya nini? Seriously, after tumemuona tuliambiwa ambulance inakuja kutoka saa 7:30. Ambulance ilikuwa inafika hapa saa 9. Niulize emergency, emergency, mtu apumui. Masaa mawili ambulance. Masaa mawili. Na ambulance inatoka hapa. Haina shida, lakini Mungu atawaona. Yangu yote naachia Mungu. Mwanadamu.
Mimi hata kama nampea Mungu siachi. Lazima hata akitendeke. Mungu anakupea akili ya kutumia.
Kwa majina naitwa Mary Wanjiru Karisho. Mimi ni mzazi wa Benson Kinyanjui na Wairimu. Wairimu alikuja kwangu na ni mtoto wa furaha. Ni mtoto ambao alikuwa amenipea furaha zaidi. Na wakati walikuja hapa siku ya Friday, mimi nilikuwa Pasaka. Na wakanipigia simu wakaniambia wamekuja ndio waambiwe ni nini imedelay juu mtoto hana uchungu na hana nini, wakuje wajue ni nini, kwa sababu alikuwa amepitisha siku zake.
Wakati walikuja walikaa wakinipigia simu, wakaniambia ameambiwa ataingia masaa ya kitu saa 8 saa 9 kwa theater. Walimwambia atalala tu, hataenda nyumbani, atafanyiwa operation. Na wakaniambia ameanza kutayarishwa ndio aingizwe. Na akaingizwa hiyo masaa, na kijana wangu akaniambia Wairimu ameenda theater. Nikangojea mpaka masaa ifike ya kutoka church. Nikampigia simu nikamuuliza, mumeongea na yeye ako aje? Akaniambia hapana, ameingia na ameambiwa arudi kwa sababu kumepatikana na emergency. Na ni kweli wakati akarudi na akakaa. Asubuhi yake siku ya Saturday, sasa jana, mimi kama mzazi niliambia kijana yangu tuamke mapema tuende tumuone, hata sitaenda kumalizia masomo. Nikarudi tu nikakuja na nikafika hapa saa 12 tulikuwa tumefika hapa. Mimi mwenyewe niliongea na Wairimu, na Wairimu alikuwa mtu mwenye ako na furaha akijua anaenda atoke na mtoto wake. Wakati Wairimu wakati aliambiwa anaenda, alitoka nje yeye na miguu yake, alijipandisha kwa hiyo kitanda na tukaambiana bye, na nikamwambia damu ya Yesu mtoshe. Wairimu akiwa na furaha kubwa akijua Mungu tu anaenda kumbarikia mtoto wake. Lakini tukaambiana kwa sababu masaa imepita, hatuwezi kaa huku, turudi nyumbani. Masaa ya saa 7 kamili sisi tulikuwa hapa na tukaingia. Wakati tuliingia, tukaingia kwa ward zote, tukaingia penye alianzia, tukaingia kwa hii mwingine ambao wanaletaga wenye wametoka kwa theater. Kuingia tu hivi tukawauliza, wanatuambia hapana, huku hakuna jina ya mtu kama huyo. Tunaingia ile ingine wanatuambia hapana, haijafikishwa, majina yake haijafikishwa hapa. Tukawauliza sasa tuanzie wapi? Wakatuambia labda muangalie kwa theater. Tukawauliza theater na mtu haikubaliwi kuingia, tutaingia aje? Mimi kama mzazi nikapea mtoto wangu nguvu, nikamwambia tutakalia hii fomu kwa sababu hakuna mahali pengine tunaweza enda. Kukakaa kidogo ndio daktari akampigia simu. Akamuuliza ako wapi? Nikamuuliza nani anakupigia? Akaniambia ni daktari. Ako wapi? Ananiambia nigojee hapa nikuje. Kukakaa kidogo ndio daktari akakuja. Kukuja akaita mtoto wangu akamwambia kuja. Si tukaandamana na mtoto wangu. Kukaribia tukaambiwa sio wewe, sio mimi natakikana, ni yeye. Mtoto wangu aliingia kwa theater, akakaa, akakaa, nikaanza kuuliza kwani ni nini ilifanyika? Hatuambiwi ni nini. Nikaanza na mimi kuanza kusumbuka kama mzazi. Nikakaribia sasa kwa mlango. Ndio nikakutwa tena nikaambiwa na mama mwingine kuja uingie, ni wewe unatakikana. Kufika tu hivi wakaniambia mama, tumeongea na kijana na tumempea mambo zote. Nikawauliza ni mambo gani mmempea? Wakaniambia tumemwambia bibi yake alipatwa na complication, sasa hatuambii ni nini. Nikawauliza kwani anakuaga na shida na sisi kama mzazi ama bibi bwana yake hajui? Wakatuambia hapana, tulimuingisha. Hata mambo yenye wanaongea wenyewe wanajichanganya. Ati alienda na akapata mtoto na wakamleta room sasa yenye atagojea apelekwe kwa ward. Ati akiwa hapo ndio sasa akazimia. Tukaulizwa kama tutamuona, tukaambia ndio, sisi tutajitia nguvu tutamuona. Juu alikuwa tu anajua Wairimu hayuko hali mzuri, Wairimu ni alikuwa ameaga. Na mimi ninasema hivyo kwa sababu vile niliona huyo mtoto wangu alikuwa kabisa kabisa kabisa, ijapokuwa ni mashini ilikuwa inaguruma, si kuona mtoto, ijapokuwa sikutaka kuambia bwana yake sioni mtu hapa. Nilijitia nguvu nikamwambia tutoke. Wakatuambia mnataka kuona mtoto? Tukawaambia ndio, mtoto tutamuona. Tukaenda na tukaoneshwa mtoto. Kuonyeshwa mtoto, tukaambiwa sasa mtagojea pale ambulance ikuje. Nawaambia kutoka hiyo masaa ya saa 8, saa 7:30, saa 8, saa 9 ambulance haijafika pale. Sasa nikaanza kusumbuka nikiuliza, kwani ambulance imeendewa Nairobi ama imeendewa wapi? Nikaanza sasa kama mzazi kujiuliza maswali. Nikiuliza kwani ni nini hii wanatuficha kwa ile rumu, hawakutuambia. Kwa dakika hiyo kidogo mama yake akaingia na ambulance ikaingia. Kufika pale wakamkataza kabisa aingie. Nikawasihi nikawaambia huyu ndio mama ya huyo mtoto mwenye anabebwa na ambulance. Wakaniambia hakuna mtu mwenye anaingia.
Wakati niliwasihi sana, wakaniambia basi wewe toka, yeye aingie. Na ni kweli mimi nilitii na nikatoka, yeye akaingia. Wakaingia kwa ambulance. Lakini kile kinanishangaza na yenye inanifanya hata nione kabisa kuna unyama inafanyika. Mimi wakati niliona Wairimu hakuwa amewekwa hizo sellotape yenye waliniambia. Wairimu macho alikuwa amefungua yote hivi imesimama na alikuwa ameuma ulimi. Lakini sasa walikuja kuniambia ati Wairimu alifunikwa na hiyo sellotape kwa macho. Sasa nikauliza sellotape ilikuwa ya nini? Si ni kuonyeshana walikuwa wanajua already Wairimu hayuko na hawataki wazazi wajue, kwa sababu wangemuona angejua tu already mtoto wake hayuko. Ninajua tu kabisa hapa kuna unyama inafanyika. Na mimi kama nikuuliza ningesema tu haki ya watoto wetu ipatikane. Haki ya wazazi ipatikane. Mzazi yoyote ambao alibeba mtoto miezi 9 akifanyiwa madharau inakuwaga ni uchungu sana. Kwa hivyo ninaomba tu, ninaomba hata kama ni nani anasikia, hata kama ni wakubwa wa hii hospitali wasikie, hata kama ni wakubwa wa hii nchi wasikie. Wakenya wanateseka, Wakenya wanateseka. Mpaka wakati sasa tulitoka hapo tukaenda huko theater, ICU. Kufika ICU wakaniambia tumeambiwa ngojeni hapa. Wakarudi wakatuita tukaingia. Na ni kweli tukaona Wairimu mashini zote zinalia mpaka wewe mwenyewe unasikia kwa masikio. Hata hiyo sauti haikufai. Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Wakati waliona kabisa kabisa Wairimu kweli kabisa hayuko. Na sisi wenyewe tukasikia mashini zote zimezima. Tukakaa chini. Sasa mimi nililala chini, mama yake alizunguka huku, kijana yangu alianguka chini. Wakatuchukua, waliita masoja wakatuchukua, kutupeleka tu nje. Hawa madaktari na hawa manurses walituchekelea kicheko yenye ilifanya sisi wenyewe tuone ni kweli ni kutudhihaki, wanatudhihaki. Na nikajiuliza kwa nini wanatufanyia hivi? Si afadhali tu watuambie vile wanataka kutuambia kuliko kutuweka. Tulikaa hapo hiyo masaa yote tukigojea, wanatuambia gojeni. Mmoja akitoka ndani akikuja tunamuuliza mtoto wetu ako aje? Gojea wenye wako ndani watawaambia. Mwingine akikuja wanatuambia gojeeni mwenye ako ndani atawaambia. Mpaka ikafika wakati sasa tukaenda kupiga kengele. Tukagojea, hakuna mwenye anatoka. Anatuambia gojeni, gojeni. Ikafika masaa ya saa 2 hatujajua ni nini inaendelea. Sasa tukaanza kugaagaa kama vile mzazi tu anagaagaa akipata mtoto. Tukaulizana tufanye nini? Tukaomba tu, tukaambiana tuombe na tutoke. Ile kitu yenye tunaona kuna kitu ilikuwa inatendeka, kufika tu 58 kupita hapo mbele, tulikuwa tumefika Fureria, wakatupigia simu, wakatuambia
Labda nikukate mama. Tungependa utuelezee mtoto ambaye alizaliwa mmemuona na ako katika hali gani?
Mtoto mwenye amezaliwa jana tulimuona na alikuwa hali mzuri. Leo masaa zingine kama kabla mjafika tumeingia, hata kama sio sisi wote tumeingia, lakini shosho yake huyu ameingia na bwana yake wameingia wakiwa watatu, sisi wengine tukaambiwa hatutaingia. Mtoto ako salama, hata tuko na picha yake saa hii na tumeona ako salama. Lakini swali ni hii, watatesa watoto wa watu mpaka lini? Watawatesa mpaka lini? Juu si mtoto mmoja. Juzi nilikuja kuangalia mwingine hapa, nikakuta mtoto hivyo hivyo tu ndio alifanyiwa. Mama yake akaaga, mtoto akabaki. Na ukiuliza ni kwa nini, unasikia tu watu wote wanalalamika. Kwa hivyo sisi tukiulizia tu na tukiambia tu governor na tukiambia hata serikali ya Kenya watuangalilie hii level 5, tujue ni nini hii hospitali ya Nakuru imefanya, kwa sababu kuna unyama inatendeka. Lakini kwa yote kuna Mungu aliye mbinguni mwenye anajua kulipisha na mwenye anajua kutenda yale yenye anaweza kutenda.